Chama cha Wafugaji Tanzania kinataraji kufanya hafla ya uzinduzi wa kadi mpya za wanachama kwa mfumo wa kielektroniki. Akiongea na waandishi wa habari hii leo jijini Dodoma, mwenyekiti wa Chama cha Wafugaji Tanzania Bwana Mrida Mshota Marocha amesema kuwa hafla hiyo inataraji kufanyika tarehe 28 Oktoba kuanzia majira ya saa 4 asubuhi.
Ndugu waandishi wa habari, tumewaiteni hapa tuna jambo kubwa ambalo tunatarajia kufanya tarehe 28. Tutakuwa na mkutano mkubwa hapa mjini Dodoma katika ukumbi wa Chinangali. Katika mkutano huo tunahitaji sasa kusajili wafugaji kutoka kwenye kadi hizi za karatasi kwenda kwenye kadi za kielektroniki, kwa sababu sasa tunahitaji tujue wafugaji wetu wanapatikana maeneo gani na idadi yao ni wangapi, kwa sababu kumekuwepo na changamoto nyingi ya migogoro kati ya wakulima na wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi wakiwemo na wahifadhi. Kwa hiyo sasa sisi kama chama tumekaa tukaangalia kwamba tukipata kanzi data hiyo itatusaidia kwa kiwango kikubwa sana.
Akizungumzia kuhusu mialiko ya wafugaji watakao kuwepo, Bwana Marocha amesema kuwa tayari wameshatoa mialiko kwa zaidi ya wafugaji 3,000.
Lakini pia tumealika viongozi wa serikali, viongozi mbalimbali, tumealika ofisi mbalimbali, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ofisi ya mkuu wa mkoa, tumepeleka mwaliko, FAO, tumealika taasisi wengi sana.
Aidha, amezungumzia suala la gharama za kujiunga kuwa itakuwa ni shilingi 22,000 ikiwa 10,000 ni kwa ajili ya utengenezaji wa kadi moja na 12,000 kwa ajili ya ada. Naye mwenyekiti wa malisho Bwana George Simon Kifuko amesema usajili huu utasaidia chama kuwajua wanachama wake na itakuwa ni rahisi kuiambia serikali idadi ya wafugaji ambao wanahitaji sehemu ya malisho.
Sasa mimi naunga mkono hoja za mwenyekiti aliposema kwamba tunawasajili wafugaji ili kuwatambua. Tulikuwa tunawasajili kwa kadi zile za karatasi, lakini na sisi kama wafugaji tukasema ngoja tubadilike, tukaenda kwenye mfumo ambao unajulikana. Database yote ya wafugaji wote itakuwa inatunzwa hapa. Maana yake ukitaka kumjua mfugaji fulani unaingia kwenye nini, inatoka kumjua. Lakini lengo kwamba tukijua wafugaji wetu, wanachama wetu wako wangapi, ni rahisi sasa sisi kama kamati ya malisho na viongozi wetu kuambiwa serikali sasa tuna wanachama 3,000, wenye maeneo ya kuchungia wa 1,000, wa 1,000 hawana maeneo ya kuchungia. Sasa itakuwa rahisi serikali kusema sasa tunahangaika na watu 1,000.
Matthew Masele, mwenyekiti wa kamati ya mipango, uchumi na fedha wa Chama cha Wafugaji Taifa, amempongeza mwenyekiti wa chama hicho na kusema kuwa ametengeneza mfumo ambao ni sahihi, maana kabla yake chama hicho hakikuwa na ofisi.
Chama hiki ndiko sasa kimeenda kusimama mbele ya mwenyekiti Mrida Mshota. Ametengeneza mfumo ambao ni sahihi sana, ndio maana mnatuona leo tuko ofisini, na kabla ya yeye chama hiki kilikuwa hakina hata ofisi. Ofisi ilikuwa kwenye mabegi ya watu. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana, nahitaji kupewa pongezi sana mwenyekiti huyo. Lakini nataka niseme tu, sasa tunaenda kufanya kikao cha tarehe 28. Tuna kanda 8 za kifugaji. Baada ya mkutano wa 28, kila kanda tumeagiza kutakuwa na vijana wawili kila kata kwa ajili ya kuja kufanyiwa training ya watakabidhiwa shikwambi kwa ajili ya kwenda kufanya registration wa wanachama. Lakini wale vijana wawili kila kata kwa nchi nzima, kila Ijumaa watakuwa wanazituma zile taarifa, kwa maana center ya server itakuwa hapa na printing machine ya kuprint vile vitambulisho itakuwa hapa. Kwa maana kila Ijumaa ya wiki vitambulisho vitakuwa vinarudi kwenye kanda na tayari kwa kugaiwa kwa ajili ya wanachama.
Naye mwanasheria wa Chama cha Wafugaji Tanzania ndugu Matthew Mtemi amesema lengo jingine la chama cha wafugaji ni kutetea maslahi na haki za wanachama ambao ni wafugaji.
Moja kati ya lengo kubwa la Chama cha Wafugaji Tanzania ni pamoja na kutetea maslahi na haki za wanachama ambao ni wafugaji. Na hivyo kupitia lengo hilo, chama pia kina idara ya uwakili ndani ya chama ambapo sasa tunaenda kutetea haki za maslahi za wanachama wote ambao ni wafugaji wote Tanzania nzima. Na moja kati ya majukumu makubwa ambayo tutayafanya Ni pamoja na kwamba kuangazia hasa zile sheria korofi au ambazo zile bylaw ambazo zinakandamiza haki za wafugaji Tanzania. Ni wazi kwamba kuna baadhi ya wilaya ambazo kuna changamoto kwa wafugaji na wakulima. Kwa mfano kule Tunduru tuna wilaya ya Kilosa, tuna wilaya ya Bagamoyo, lakini pamoja na Mvomero na wilaya zingine nyingi. Kwa hiyo sisi kama chama sasa tumejikita hasa idara ya sheria, sheria wa chama tumejiandaa kuandaa andiko la kuweza kuchallenge, kuangalia namna ambayo tunaweza tukamjulisha mwanasheria mkuu wa serikali namna ambazo hizo sheria zinakuwa kandamizi kwa wafugaji.
Juliet Eustad, Ngasa TV.